بسم الله الرحمن الرحيم. وأفضل الصلاة وأتم السلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Qala الشيخ رحمه الله تعالى: فالمهم أنه إذا اختلف حفاظ الحديث. Falmuhimu, jambo muhimu, annahu, hakika mambo yalivyo, idha ikhtalafa, pindi wanapotofautiana, hufadhul hadithi, wale wanaochuoni wa hadithi, fi taadili, katika kumwadilisha, rajulin, mtu. Taadili ni kule kumsifu. Wengine wakasema huyu mpokezi wa hadithi ni mzuri, wengine wakasema huyu si mzuri, katika kumwadilisha. Sasa ikiwa watatofautiana wanaochuoni katika kumwadilisha mtu au tajrihihi, au kumjeruhi, wakatofautiana wengine wakasema huyu bwana hifadhi yake ni nzuri, wengine wakasema hapana, si nzuri, wakamjeruhi. Wakana ahaduhuma, na akawa mmoja katika hawa wanaochuoni, aqraba, yupo karibu zaidi, ila maarifati, katika kumtambua, almausufi, yule anayesifiwa. Wanaochuoni wawili, huyu anasema huyu mpokezi si mkweli labda, au mfano huyu mpokezi ni mlevi, tunavyomjua ni mlevi. Halafu mwingine anasema a, si mlevi. Lakini huyu anayesema kwamba si mlevi kaishi na huyu mtu, kwa hiyo maneno yake yatachukuliwa. Ikiwa huyu anayesema ni mlevi halafu kaishi na huyu mtu, basi maneno yake yatachukuliwa. Ndio Sheikh asema fa in kana wa kana ahaduhuma, akawa mmoja wao, aqraba, yupo karibu zaidi, ila maarifati almausufi, anamtambua yule anayesifiwa, min alakhari, kuliko mwingine, kuliko mwenzake yule anayemjeruhi. Fa innana na'khudhu biqauli, hakika sisi twachukua kauli, man, ya yule ambaye huwa aqrabu ilaihi, yupo karibu zaidi na yule mtu, wa a'lamu bihali, ana ni mtaalamu zaidi wa hali yake, min ghairihi, kuliko mwingine. Kwa hiyo yule ambaye anamjua zaidi yule mpokezi, maneno yake yatachukuliwa. Mfano mtu labda mtu umesoma naye na nini, umekuwa naye, wajua huyu mtu ni mkweli, alafu akaja mtu mwingine akasema a, huyu mtu ni mwongo, wewe utatangulizwa zaidi kwa sababu umekuwa naye, wamjua hali yake. Ama intasawa al-amrani, ama yakiwa sawa mambo mawili, bi ankana, ikawa akawa, kullu wahidin, kila mmoja, minhuma, katika hawa wanawachuoni wawili, baidan, akawa yuko mbali, an dhalika shakhsi, na yule mtu. Ikawa sasa kila mwanachuoni katika wale wanachuoni katika makundi yote mawili, ikawa kila mmoja hamjui huyu mpokezi. Mpokezi alikuwa anaishi huko, huyu mwanachuoni anayemsifu anaishi huko, na huyu anayemjeruhi anaishi huko. Kwa hiyo hawamjui vizuri huyu mpokezi. Twafanyaje? Au jahilna al-amra, au ikawa hatujui uhalisia wa jambo, fi dhalika, katika huyo mtu. Ikawa sisi hatumjui, tumekuta wanawachuoni wamemsema mwanachuoni huyu anasema huyu mtu si mkweli, mwingine anasema huyu mtu ni mkweli, lakini sasa jambo lao sisi ikawa hatujui uhalisia wa lile jambo. Sheikh asema ikiwa hatujui jambo lake, sote hatumjui, basi Sheikh asema faqad ikhtalafa alulama, wanaochuoni wametofautiana. Mfano mdogo tuseme kuna Juma, Suleiman, Na Ali. Suleimani anasema Ali ni mkweli, Juma anasema Ali mwongo, lakini Suleimani anaishi mbali na Juma na Ali naye anaishi mbali na Juma, hakuna aliyekuwa pamoja na Juma. Sasa nani atangulizwe maneno yake? Ndio Sheikh asema ikhtalafa alulama. Hata katika ilmu za jarhu na taadili pia kuna ikhtilafu. Katika kila ilmu kuna ikhtilafu, katika kila ilmu kuna ikhtilafu, ilmu zote. Hal naakhudhu bitadili, je, twachukua taadili? Taadili ni kule ile kauli ambayo inamsifu, ile kauli mfano inayosema huyu mtu ni mkweli, huyu mtu hifadhi yake ni nzuri, ndio taadili hiyo. Je, tutachukua kauli hii au naakhudhu bitajrihi, au tutachukua ile kauli ya kumjeruhi inayosema kwamba huyu mtu bwana ana matatizo labda na nini, binaan, kujengea hilo, ala annahu binaan ala annahu, kwa kujengea juu ya kwamba halil aslu, je asili fil insani, kwa mwanadamu, aladala ni uadilifu, au il aslu fihi, au asili kwa mwanadamu adamu aladala, ni kutokuwa mwadilifu. Ikhtilafu ya ulama iko hapa kuwa je, tutachukua sasa kauli, kwa sababu wote wanaochuoni hawamjui vizuri huyu mtu, tuchukue kauli ya yule aliyemjeruhi au tuchukue kauli ya yule aliyemwadilisha? Lakini je, tutumie kanuni ipi? Je, asili ya mwanadamu ni kwamba ni mwadilifu au asili ya mwanadamu ni kwamba si mwadilifu? Ndiyo ikhtilafu iko hapa, kwa sababu tunajua katika usul al-fiqh kuna kanuni nasema baraatul asliya. Baraatul asliya, baraatul asliya ni kuwa maana yake ni mtu kuwa mbali na tuhuma, ndio baraatul asliya katika usul al-fiqh. Moja ya kanuni ni hizo, baraatul asliya. Mfano leo akija mtu akisema nimemwona fulani anazini, au tuache hilo, nimemwona fulani anaiba. Wewe unayesema kwamba nimemwona huyu fulani anaiba, watakiwa kuleta ushahidi wa kuwa ameiba. Kwa nini? Kwa nini huyu mwizi yeye asilete ushahidi wa kujitetea kwamba hajaiba? Kwa nini aliyeona ndiye anayetakiwa kuleta ushahidi? Kanuni zinasema kwa sababu asili ya mtu ni kuwa mbali na tuhuma. Sawa? Asili ya mtu ni kuwa mbali na tuhuma. Kwa hiyo unapokuja unaposema ameiba, maana yake umemtia katika tuhuma. Sasa ili kumtoa katika asili yake, umemtoa katika asili, kwa sababu asili yake ni kwamba si mtuhumiwa, umemtoa katika asili yake. Sasa watakiwa kuleta nini? Ushahidi. Na asili yake ni vipi? Ni kwamba hakuna mtu aliyezaliwa akiwa ni mzinifu, wala hakuna mtu aliyezaliwa akiwa ni mwizi. Watu wote wanazaliwa wakiwa wako salama na tuhuma. Kwa hiyo kama hili limethibiti kwa yakini, sote tunajua kwamba hakuna mtu anayezaliwa akiwa ni mwizi, sote tunajua hilo. Sasa mtu akija akisema fulani ni mwizi, anatakiwa alete dalili ambayo ni yakini itakayomtoa katika asili yake kumpeleka katika asili nyingine. Hivyo hivyo wanaochuoni katika hadithi wanasema asili ya mtu, je, ni kwamba asili yake ni mwadilifu au asili ya mwanadamu ni kwamba yeye si mwadilifu? Ndio kadhia iko hapo. Faman qala, wale waliosema innal asla aladala, asili ya mwanadamu ni uadilifu, akhadha bil adala, wakachukua kauli ya uadilifu. Yani akija mtu sasa, watu wawili wakisema fulani ni mwongo, mwingine anasema fulani si mwongo, na wote hawana Dalili za yakini, hawana dalili za wazi, maneno yao yanajitosheleza. Tuchukue kauli ipi? Tunachukua kauli ya yule anayesema kwamba fulani ni mwadilifu. Kwa nini? Kwa sababu asili ya mtu ni kwamba ni mwadilifu. Waman qala, na wale waliosema katika wanachuoni, innal asla, asili ya mwanadamu, adamul adala, adamul adala ni kutokuwa na uadilifu. Akhadha biljarhi, kwa hiyo wale ambao wameona hivyo wakachukua jarhu, wakaitanguliza jarhu. Yani akija mtu akisema fulani ni mwongo, basi wao moja kwa moja wanachukua hii kauli. Kwa nini? Wanasema kwa sababu asili yake ni uongo mwanadamu. Waradda riwayatahu, na anarudisha riwaya yake. Haya ni masaili yapo, lakini katika hizi kanuni zote mbili, kauli yenye nguvu ni kuwa asili ya mwanadamu ni uadilifu, ndio asili ya mwanadamu. Isipokuwa sasa kama kuna baadhi ya maneno ya matabi wanasema ilikuwa watu wakija na habari, ilikuwa mtu haulizwi, anasimulia atakavyo, kwa sababu watu wote walikuwa wanahukumiwa kwamba ni waadilifu, watu ni wakweli. Lakini baadaye hali ikabadilika. Sasa baada ya Mtume kufa na maswahaba na nini, ikawa waongo ni wengi. Kipindi hicho sasa hali ikabadilika, ikawa mtu akija na habari lazima kwanza aulizwe umetoka wapi, umesoma kwa nani, hali yako ni ipi, na mfano wake. Wafassala ba'dhuhum, na wakapambanua baadhi ya wanawachuoni, faqala, wakasema yuqbalu minhuma, hukubaliwa kwa hao wawili, yani katika wanawachuoni wawili, ikiwa mwingine atasema fulani ni mkweli, mwingine asema fulani si mkweli, yuqbalu minhuma, itakubaliwa kauli ya mmoja katika hao wawili, ma ile kauli ambayo kana mufassara, imekuwa iko wazi. Katika wanawachuoni wawili wakitofautiana kwa mtu huyu asema fulani ni muongo, huyu asema fulani si muongo, huyu asema fulani ni mtu thika, mwingine asema si mtu thika. Tuchukue kauli ya nani? Tutachukua kauli ya yule ambaye kauli yake iko wazi, fulani si mwadilifu kwa sababu kadha na kadha na kadha na kadha, kauli yake ikawa ni mufassar, iko wazi. Walmufassaru, na kauli mufassar, mithlu, mfano, an yaqula almuaddilu, aseme yule mwanachuoni mwenye kuadilisha watu, alladhi, ambaye wasafahu, anamsifu bila adala, kwa uadilifu. Aseme yule mwanachuoni sasa, yule ambaye kazi yake ni mfano kama Alimamu al-Bukhari, amseme vibaya au amsifu mmoja katika wapokezi wa hadithi. Kwa hiyo Imam Bukhari tunamwita ni muaddil, mwenye kuadilisha watu, mwenye kuwasifu kwa sifa nzuri zinazofanya hadithi zao zikubaliwe. Kwa hiyo walmufassiru mithlu an yaqula, kauli ambayo ni mufassar ni mfano an yaqula almuaddilu, kusema ule mwanachuoni alladhi, ambaye kwamba wasafahu, anayemsifu bila adala, kwa uadilifu, akasema huwa adlu, huyu mpokezi ni muadilifu. Wama dhukira fihi, na yale yaliyotajwa kwake, min aljarhi, katika jarhu, faqad taba minhu, ametubia. Mithlu, mfano, an yujraha, yule mpokezi wa hadithi ikawa amejeruhiwa, biannahu yashrabu alkhamra, kuwa anakunywa pombe. Sasa anakuja mwanachuoni mwingine anakuja kumwadilisha huyu mpokezi, anasema kweli alikuwa anakunywa pombe lakini ametubia. Kwa hiyo wakati huo kauli hii itakubalika. Kwa nini? Kwa sababu ni mufassar. Huyu mwanachuoni ambaye atakuja kumsifu huyu mpokezi kwamba sasa hivi ni mtu mwadilifu, kwa sababu alikuwa kweli anakunywa pombe, lakini sasa hivi ameacha. Muda huo kauli yake itakubalika na ile jarhu itaachwa. Wa in fahuwa alladhi wasafahu biladala fayaqulu alladhi wasafahu, atasema yule ambaye kwamba wasafahu biladala, Amemsifu kwa uadilifu, huwa adlun, ni mwadilifu. Wama dhukira anhu, na yale yaliyotajwa kwake, min shurubil khamri, kama vile kunywa pombe, faqad taba minhu, ametubia. Idhan, hivyo basi, nuqaddima almufassir, nuqaddimu almufassira, tutatanguliza ile kauli ambayo ni mufassar ambayo iko wazi zaidi. Liannahu, kwa sababu kauli hii maahu ziyadatu ilmi, iko na ziada ya elimu. Ziada gani? Ya kwamba huyu mtu katubia. Sote tulikuwa tunajua kwamba huyu mtu ni mlevi, ilikuwa elimu imeishia hapo, lakini baadaye tukaja kuongezewa ziada ya ilmu kwamba huyu mtu katubia. Kwa hiyo kauli hii mufassar itakubalika kwa sababu maahu ziyadatu ilmi, ndani yake pia kuna ziada ya ilmu. Faqad ulima annahu majruhun bil awwal, kwa sababu imejulikana, ulima, imejulikana, annahu majruhu, kwamba mtu huyu ni majeruhi, amejeruhiwa bil awwal, kwa mwanachuoni wa kwanza au kwa kauli ya kwanza. Thumma zala anhu ma yaktadhi, kisha zala anhu, kikaondoka kwa yule mtu, ma kile ambacho yaktadhi, kinachopelekea aljarhu, kujeruhiwa, ambacho ni nini? Ni ulevi. Wa in kana al-amru bilaksi, ikiwa jambo ni kinyume, bi an qala aljarihu, akasema yule mwenye kujeruhi, hadha rajulu laysa biadli, huyu mtu si mwadilifu, liannahu mudminu, kwa sababu huyu anadumu, ala shurbi lkhamri, kunywa pombe. Fa fi hadhihi lhal, wakati huu katika hali hii, nuqaddimu ljariha, tutamtanguliza yule mjeruhi. Kwa nini? Kwa sababu jarhu yake kidogo ni mufassari, iko wazi. Wa in lam yakun ahaduhuma mufassara, na ikiwa ahaduhuma mufassara, kauli ya mmoja katika hawa wanawachuoni mufassara, kauli yake moja ikawa ni mufassar, iko wazi, au fassara jamia, au zote zikawa ziko wazi, au fassara jamian shay'an, au zikaweka wazi jamian zote, shay'an kitu, anirawi, kwa yule mpokezi. Huyu anayemponda mpokezi kauli yake ni mufassar, na yule anayemsifu pia kauli yake ni mufassar. Fahuna naqulu, basi hapa twasema in kana aljarhu, ikiwa hii jarhu au taadilu, au huku kuadilisha, ghaira mufassarin, sio sawasawa na kule na ile kauli ambayo ni mufassar. Ikiwa in kana aljarhu, ikiwa jarhu au taadilu au kule kuadilisha, ghaira mufassarin, kila moja si mufassar, si mufassar. Fayambaghi an natawaqaf, wakati huo inatakikana tutawakafu kidogo, yani kauli zote mbili si mufassar. Idha lam najid, ikiwa hatujapata murajihan, kile chenye kutia nguvu, ikiwa hatujapata chenye kutia nguvu katika hizi kauli zote mbili, kuwa ni ipi kauli ambayo ina nguvu zaidi. Falwajibu tawaqufu, jambo la wajibu wakati huo ni kustop, kusimama, fi hali hadha rajuli, katika hali ya huyu mtu. Na kutawakafu maanake ni kuto kumhukumu yule mtu kwamba ni mkweli au ni mtu thika au ni mtu mwadilifu au si mtu mwadilifu au sio mtu thika. Tunatawakafu, hatusemi kitu. Waliyulam, na ijulikane, anna baadha ulamai lhadithi, wanaochuoni, baadhi ya wanaochuoni wa hadithi, indahum tashaddud, wako na tashaddud, ukali, fi taadili, katika kuadilisha. Wa baadhuhum indahum tasahul, baadhi yao wako na tasahul fi taadili, katika taadili. Katika hao wenye tasahul mara nyingi baadhi ya vitabu ukisoma ni Alimamu Alhakim. Alimamu Alhakim hata ukisoma kitabu chake Almustadrak Alhakim, Kidogo kuna tasahul kwa mwanachuoni huyu. Kwa hiyo wanachuoni, baadhi ya wanachuoni wamesema ukikuta Imamu al-Hakim labda amemwadilisha mtu fulani hivi kidogo kuna walakini, kwa sababu kuna baadhi ya muda anakuwa na tasahul. Waliyulam wa ba'dhum indahum tasahul fi at-ta'dil, yani anna ba'dahum, baadhi ya wanachuoni, min tashaddudihi, kwa ile tashaddud yake, yani ana masharti magumu katika kukubali riwaya ya mtu kwa zile sifa ambazo labda yule mtu atasifiwa nazo. Kama hizo sifa, yawezekana hizo sifa si za mtu kumfanya hadithi isikubalike kwake, lakini kwa huyu mwanachuoni inakuwa hiyo sifa inamfanya asikubali hadithi. Mfano mdogo, labda inawezekana mtu labda kasahau kidogo, au labda mpokezi wa hadithi wakati anasimulia hadithi labda kuna sehemu akafanya tashifu kidogo akakosea, basi moja kwa moja kuna wanaochuoni wanakuwa hadithi ya mtu huyo hawaikubali. Sasa hii ni tashaddud, kwa sababu hakuna mtu ambaye hakosei, hakuna mtu ambaye hakosei. Huo ni mfano. Yani Sheikh asema maana yake anakusudia kwa maneno haya, anna ba'dhahum, baadhi ya wanachuoni, min tashaddudihi, kwa tashaddudi yake, yajrahu, anajeruhi, bima, kwa kitu ambacho la yakunu, hakiwi kitu hicho, jarihan, ni chenye kujeruhi. Wa minhum, na wapo miongoni mwao katika wanaochuoni, man yakunu, wanaokuwa ala alaksi, kinyume, fayatasahal, anazembea kidogo katika kuadilisha. Sheikh asema kuwa kuna wanachuoni ambao wanatasahul kidogo katika kumsifu mtu. Wa minhum man yakunu ala alaksi, wapo kinyume, fayatasahal, wanazembea kidogo, fayuaddil, anamwadilisha, anamsifu kwa zile sifa zinazomfanya huyu mtu hadithi yake ikubalike. Fayuadilu, anamwadilisha, man, yule ambaye la yastahiqu ta'dil, hastahiki kuadilishwa. Wa hadha maarufun, na hili ni jambo linajulikanwa, inda ahli ilmi, kwa watu wa elimu. Faman kana shadidan fi ruwati, yule ambaye ni mkali kwa wapokezi, fa inna ta'dilahu, basi ta'dili yake yakunu aqraba lilqabuli, inakuwa ipo karibu zaidi na kukubalika, mimman kana, kuliko yule ambaye kwamba amekuwa ni mutasahil, mwenye kuzembea. Yani mwanachuoni ambaye amejulikana kwamba huyu yuko na tashaddud, yuko na ukali kupitiliza katika kuadilisha, kwa hiyo taadili yake inakubalika zaidi kuliko yule anayezembea. Wa in kana alhaqu an yakuna alinsanu, wa in kana alhaqu, na hata kama ikiwa haki, an yakuna alinsanu, ni kuwa mtu qaiman biladli, ni kusimama kwa uadilifu. Hata kama haki ni kwamba mtu asimame kwa uadilifu, lakini yule mutashaddid kidogo, mara nyingi kauli yake itakubalika kuliko mutasahili, kwa sababu twaweza kusema huyu mutashaddidi amekwenda mbali katika kumwadilisha mtu, lakini huyu mutasahil anaweza akazembea sana, ikawa labda kuna hadithi zikaingizwa ambazo si za Mtume, kwa sababu amemsifu mtu ambaye hastahiki kusifiwa. Kwa hiyo Sheikh asema pamoja na kwamba haki ni kuwa mtu qaiman, awe ni mwenye kusimama katika uadilifu, la yushaddidu, asiwe na tashaddudi sana, wala yatasahal, wala asizembee. Liannana, kwa sababu sisi, idha tashaddadna, tunapokuwa na tashaddudi kubwa, farubbama naruddu hadithan, huenda tukaikataa hadithi sahha anin nabii, iliyosahihi kwa Mtume, binaan, kwa kujengea, ala hadha tashaddudi, juu ya hii nini tashaddud. Mfano labda mwanachuoni anajiwekea masharti, nikimwona mtu havai kofia sipokei hadithi kutoka kwake. Sikana hii ni tashaddudi kubwa sana.
Sasa inawezekana huyo mtu anayesema kwamba havai kofia asipokee hadithi, inawezekana amekuja na hadithi ni sahihi ukaikataa. Kwa shekhe asema inawezekana kwa hii tashaddud tukakataa hadithi ambayo imethibiti kwa Mtume kwa sababu ya hii tashaddud. Wakadha, hivyo hivyo, ma idha tasahala linsan, pale atakapozembea mtu, farubbama yansibu hadithan, huenda akainasibisha hadithi ila nabii, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa huwa lam yasiha, hadithi ambayo haikusihi thubutuhu, kuthibiti kwake, ilaihi, kwa Mtume, bisababi hadha tasahul, kwa sababu ya huku kuzembea. Mtu muongo kasema ni mkweli, kwa hiyo hadithi zake zikaonekana kwamba ni za kweli zimethibiti, kumbe hazijathibiti. Kwa hiyo tasahuli nayo pia ina madhara. Wa qauluhu, na kauli yake aliposema dhabitun huwa alladhi yahfadhu, ni yule anayehifadhi marawa, kile alichokipokea, tahammulan, kwa kukihimili, wa adaa, na kukifikisha. Ndio maana dhabitu. Mithlu an yakuna nabiha, akawa ni mtu nabihi. Mtu nabiha ni mtu aliyeiva na akili nyingi. Yaqidhan, yani ni mtu ameamka, sio mtu ana hajipatipati hivi. Inda tahdithi shaykhi, ule wakati anasimulia shekhe, lilhadithi lihadithi, akawa ni mtu nabii yaqidha, yani ni mtu yupo, ni mutanabi, amezinduka, ni mtu yupo hadhir. Basi wakati huo tunasema ni mtu dhabit. Wakati gani? Inda tahadithi, wakati shekhe wake anahadithia ile hadithi. Sio shekhe anasimulia hadithi, huyo mwingine sijui ameghafilika, akili yote haipo hapa anasahau shekhe aliokuwa anasimulia, huyo sio dhabit. Kwa hiyo shekhe asema mtu ambaye ni dhabit, an yakuna nabihan yaqidan, awe ni mtu ambaye ni nabiha, mtu ambaye amezinduka vizuri, yaqidhan, yupo hadhir, asiwe ni mtu ambaye hajipatipati. Inda tahdithi, ule wakati wa kusimulia shekhe wake, lilhadithi lihadithi, ndio mtu dhabit. Fala takadu, haikaribii, takhruju kalima, kutoka neno, min fami sheikhi, katika kinywa cha shekhe, illa isipokuwa waqad dhabata, illa isipokuwa waqad dhabataha, amedhibiti lile neno, wa hafidhaha, na amelihifadhi. Wa hadha huwa tahammul, hii ndio maana tahammul, kukibeba kile kitu wakati kinatoka katika kinywa cha shekhe. Kwa hiyo Alimamu Al-Baiquni aliposema kuwa hadithi ya ruwihi ni ile ambayo kwamba imepokelewa na mtu thika dhabitu, mwenye kudhibiti. Udhibiti ndio huwa anaoeleza shekhe hapa. Ama al-ada, shekhe asema fa ayakuna qalilan nisyan, awe ni mchache wa kusahau. Bihaithu idha arada, kiasi ambacho anapotaka, an yuhaditha, kusimulia, bima sami'ahu, kile alichokisikia, minashaykhi, kutoka kwa shekhe, addahu, basi anakifikisha au anakisimulia, kama sami'ahu tamaman, kama alivyokisikia vizuri moja kwa moja kwa utimilifu wake. Fala budda min ad-dabti, kwa hiyo hakuna budi kupatikana udhibiti, fil halaini, katika hali zote mbili. Fi hali tahammuli, katika hali ya tahammul, wakati unapokea ile hadithi mbele ya Sheikh, wa hali ada, na ule wakati unafikisha ile hadithi pia unatakiwa uifikishe kama ulivyoisikia. Muda huo tunasema wewe ni mtu dhabit. Kinyume chake hadithi zako shekhe zitakuwa zinazingatiwa wewe ni sayiul hifdhi. Na leo wallahi mtihani uko hivyo, wengi katika wanafunzi hifdhi zetu, dhakira zetu ni hafifu mno. Yani kinachozungumzwa leo na shekhe darasani ni kingine unachosimulia. Yani tumekuwa na udhaifu mkubwa sana, lakini Ni qadarul kaunia wanasema, kwa sababu kila zama zinavyokwenda ndio hifadhi za watu nazo zashuka, kwa sababu leo huwezi ukataka kufananisha hifadhi ya masahaba na hifadhi ya waliokuja baada ya masahaba matabia, na hifadhi ya matabii iwe kama ya waliokuja baada ya matabii mpaka kufika zama zetu, ni jambo ambalo kuna utofauti mkubwa sana. Kwa hiyo hifadhi zetu zinatofautiana, na ndio maana pia Allah ametusahilishia